Juzi, jana na leo tuna huzuni sana na vibanda vyetu pale. Watu wa maskari wa kaunti wanakuja wakituvunjia, tukiwauliza ni nini tunakosa jibu kwao. Na hivi sasa jana na leo tumetafuta msaidizi, ni kama tumepata Mheshimiwa Twahir. Tumemlilia kilio chetu, tumepata kusaidika na Twahir, lakini hiyo kusaidika na Twahir pengine ni hivi saa hii. Lakini tunataka kaunti mtutafutie mahali wa kutuweka tufanye biashara. Si utuondoe tuseme unatafutia mahali ukatuweke Takaye, utuweke Madunguni ama ukatuweke kwa Chocha. Tunataka ndani ya tauni tufanye biashara zetu za matunda, tupate kusomesha watoto wetu, tunasaidia familia yetu. Tuko hapa Malindi tu, wengine tunalipa nyumba. Tunataka tu wamama tujisaidie sisi wenyewe. Pale barabarani mnakataa, lakini mwenye kupita lete apple, lete ndizi, lete watermelon hapo. Na sasa watermelon zetu zimeharibiwa, mandizi yetu yamekanyagwa kanyagwa, zile ni meza tu tumeweka miavuli juu, lakini ni meza tu ziko chini zile. Hatujajenga mtomo pale ama tumeweka jiwe na simiti, la, tumejenga, tumeweka meza, tunaweka mwavuli ili tupate kivuli. Basi kaunti na serikali tuoneeni huruma na sisi.
Tulitoka asubuhi tukikuja kazini, kuingia pale kazini tukakuta ile mahali sehemu yenye tumepewa na kaunti tunalipia imevunjwa bila idhini, bila hata kupewa notice. Kwa hivyo tulikuwa tunalia tangu jana, leo pia tulikuwa tunalia, maana yake asubuhi wamerauka wakavuja zile zilikuwa zimebaki. Lakini sasa at least tuko na afueni, sababu tunaambiwa kuko na jopo yenye imeundwa yenye itashughulikia hii mambo once and for all. Tangu tufujiwe tumekuwa na huzuni sana. Tumeoshwa huzuni kwa ile huyu mheshimiwa amekuja na kulia na sisi.
Ile kuvunja ikuwe ni the last resort. Ile watu ambao wamekataa, hawasikizi, hawacomply, these people are even paying. Hawa ni watu ambao kwamba unaweza waita hapa ukawaeleza hapa mahali hamuhitajiki hapa, tunawapangia hapa. There are a lot of programs that the government is doing right now. Hii mambo ya askari kuvunjia watu vibanda, hii ndio sababu His Excellency the Governor aliondoa hii mambo ya stika ya mapikipiki ili waache kusumbuka watu wetu wa bodaboda kusumbuliwa na askari wetu wa county. Leo sasa imekuwa ni watu wa matunda. Haiwezekani. Like right now what we have agreed hapa, and I want to be very clear to anyone who is giving orders to this enforcement officers. Hawa wako na mali na mali yao ni perishable. Wako na maembe, wako na mandizi, wako na matunda ambao kwamba yako pale, na tumekubaliana hawatajenga, lakini pale mahali wataweka chini zile mali zao wauze mpaka Jumatatu tukue na kile kikao ambao tumekubaliana cha kutafuta suluhisho la kudumu, ili hawa watu wajue position ya serikali, mahali yao watu wa matunda watauza.
Tumeona kwamba ni kama hatua ile hawajaichukulia kwa uzuri, na tumewaona wameweza kujitokeza kwa wingi kuja kwa ofisi, na sisi kama responsible office ama responsible government tumeona kwamba tuko na jukumu la kuweza pia kuwasikiza. Ndio maana tumekuwa na kikao hapa, tumeweza kuzungumza na wao, tumewasikiza na kuna yale ambao wameweza kuyazungumza na kuomba msaada kwa serikali, sababu kile kitu ambacho kinaonekana ni sehemu za kufanyia biashara, na kama tunaweza kushirikiana na wao katika kupata sehemu ambazo wanaweza kuwa wanafanya biashara bila kuharibu mpangilio wote wa mji, basi nafikiri hilo litakuwa ni suluhisho zuri. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tukizungumza hapa, na katika njia ya kuhakikisha kwamba tunaweza kupata way forward, kwa sababu ni wafanyabiashara na pia tuko na jukumu la kuweza kushirikiana na wao katika kusonga mbele.